Niwashukuru kwa wote na hata hao walionipa heshima kukaa front page. Unajua kuna magazeti mengine ukijiona front page jua ni matatizo. Fanya mambo yote mema huwezi kuyakuta front page. Lakini moja kubwa, utangulizi wangu.
Ndio.
Nilifikiri watu wote wenye fikra pana wana wajibu wa kutafuta madhara ya shisha na kuielimisha umma kama vyombo vya habari kuliko kuhangaika na kauli ambayo madhara yake hayapo. Jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya watoto njiti duniani, na moja ya madhara ya shisha ni watoto njiti. Nilitegemea leo magazeti kama haya yaonyeshe kumbe vyanzo vinavyopelekea watoto njiti kuongezeka ni pamoja na shisha.
Okay.
Tujihadhari navyo.
Sawa.
Wangekuwa wamefanya faida kubwa sana kwa wananchi na kwa vizazi vyao na watoto wao na wajukuu wao.
Sawa sawa.
So la kwanza, kwa nini Makonda hakuchukua hatua? Haujui hatua zinazochukuliwa. Si kila hatua inasemwa. Ukifanya jambo kama hili, maana yake unatangaza katika namna mbili. Namna ya kwanza, una create awareness ya kwamba hawa watu si tu kwamba wanataka kufanya biashara ya shisha kwa sababu ni biashara, bali wanatafuta faida kwa nguvu yoyote ile, hata ya kukuangamiza wewe unayekwenda kutumia kile unachokwenda kutumia. Kwa hiyo kusema hadharani maana yake naongeza awareness ya jambo husika. La pili, kwa nini hakutaja majina waliotaka kumuhonga kwa vyombo husika ili vifanye uchunguzi? Na ndio maana pale sikutaja majina, maanake majina yanatajwa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo wenye vyombo wakienda kuwauliza watapata majibu ya kwamba hawa watu kuna taratibu gani zinachukuliwa.
Okay. La pili.
La tatu, alipoambiwa kuwa waziri mkuu karuhusu tena shisha, kwa nini hakwenda kumuuliza?
Ndio.
Akili ndogo tu. Jambo hili lilikuwa liko live na TBC. Nilimuuliza pale waziri mkuu kwamba mzee, wewe napata taarifa ya kwamba umeruhusu, unatoa vibali kwa jambo ambalo uliagiza lisifanyike ndani ya nchi yetu. Manake swali hili wangetumia akili ndogo tu wangelipata pale pale. Kwa si tu kwamba kwenda kumuuliza pembeni waziri mkuu, hata hadharani. Na maana yake kumuuliza hadharani waziri mkuu ni kwamba wale wanaosingizia na kudanganya watu ya kwamba vibali vinatolewa na waziri mkuu, sasa mimi namuuliza wapate majibu. Inawezekana nikienda kumuuliza mimi chumbani, ofisini, waziri mkuu, samahani, nataka kujua 1 2 3, majibu atakayonipa yanaweza asinifanye mtu mwingine akaamini. Kumuuliza hadharani na majibu aliyotoa mheshimiwa waziri mkuu ni kwamba hatoi kibali na lazima hatua zichukuliwe kwa wanaoendelea kufanya nini? Kuuza. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Swali la nne. Kamanda Sirro ni kamanda Kaganda, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Ni kweli wa wilaya na wa mkoa. Na mimi nimesema nimefanya operation baada ya shisha kukatazwa, tulizuia. Lakini baadaye imerudi taratibu. Na mimi mwenyewe kila nikiuliza, jamani, mbona shisha nasikia ipo? Taarifa nazopewa ni kwamba shisha haipo.
Unapewa na nani taarifa?
Na hivi vyombo, Jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Shisha haipo. Kweli ndio, lakini mbona anapewa taarifa ipo? Kwa sababu wako wazee, wananchi na vijana ambao hawataki hivi vitu. Wanakupa bana, kuna sehemu fulani. Siku moja mimi mwenyewe Masudi nimetembea usiku, nakuta hapa kuna shisha, nanyanyua simu polisi. Mliniambia kuna shisha. Hii ni nini? Hebu njoni. Nimepita maeneo 10 ikiwepo na kwa Mzee Mwinyi pale. Yaani mzee opposite gate la kuingia kwa Mzee Mwinyi, pembeni yake kuna watu wanauza shisha. Da Free Market kuna shisha. Maisha Basement kuna shisha. Wapi si wapi? Yaani sehemu 10 nimekamata mwenyewe. Kaambia mnaniambia hakuna. Hii ni nini? Ndio maana nika conclude ile kauli yangu. Kwa nini mnasita kuchukua hatua? Kwa sababu sisi kama viongozi tukitoa maelekezo, viko vyombo vinawajibika kukimbizana na utekelezaji wa yale maelekezo. Sasa kusita kwenu ni nini? Mnavoniambia hakuna. Hii wilaya ya Kinondoni tu mnaniambia hakuna. Na mimi nimefanya mwenyewe, nimekamata zaidi ya maeneo 10. Mnasema hakuna. Sasa kama hakuna, hivi vitu vyote vipo, maana yake kuna vitu mtakuwa mnatuambia ya kwamba viko shwari, kumbe haviko nini? Shwari.
Ulipata kumuuliza Kamanda Sirro baada ya kukuta kwamba Majibu yao yalikuwa ni nini?
Wote Wote. Mzee, operation inaendelea, hii kitu taarifa nilizonazo hakuna.
Baada ya kukamata wewe sehemu 10.
Sasa mimi nimekamata. Nimekamata. Lakini
Ulivyokamata uliondoka na zile mashine?
zote.
Uliondoka nazo?
Nazo zote. Zote na wahusika. Nimekuta watoto mpaka wengine wa miaka 21, 18, tena usiku wa manane wanavuta shisha tu. Hapa tunahangaika kutafuta hela bodi ya mikopo, kuna wengine wako wanasoma wanapiga shisha. Sasa nimekamata na nikawaambia sasa hivi ni vielelezo, kauli mlizokuwa mnanipa na hii ni hali halisi. Sasa ndo akili nikasema, na kwenye nukuu yangu nimesema vizuri kabisa kwamba mzee, hawa waliokuwa wanapita kwangu kushawishi hivi, huu kimya huo kuniambia mambo yanaenda, walipita kwa hawa watu? Inawezekana, kwa sababu jiji la Dar es Salaam lina changamoto nyingi na askari wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Siri wanafanya kazi kubwa sana, majambazi na nini, lakini majambazi hawa, tuna majambazi wanaotumia bunduki na tuna majambazi wanaotumia teknolojia kama hii ya shisha kutulia vijana baada ya miaka 10 ijayo. Ndio nikasema hii kitu hii inayoendelea hii sio. Na mimi pale nilichokuwa nakitafuta rahisi tu, kwamba hii shisha asiwepo mtu anammilikisha mtu. Sasa watu wanasema kwamba hii bana fulani tu, hii fulani ndio anang'ang'ana, hii fulani. Mpaka wengine wanasema wewe una uchungu gani na watoto wetu wewe? Sisi wewe wazazi wetu hawana uchungu kama wewe ulivyo na uchungu. Mimi kwa mujibu wa kiapo changu, na moja ya jukumu kubwa nilionalo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Usalama si tu wa kutumia bunduki, hata usalama wa afya za raia wanaoishi katika mkoa wangu.
Mheshimiwa, nafikiri umejibu. Maliza.
Hilo la tano lilikuwa eh?
Naomba la tano tuitafutie nafasi kwa sababu nafikiri ndo limebeba yote.
La tano linasemaje mheshimiwa hapo kama unalisoma?
Sasa hawa kulikuwa na sababu gani ya kuibua eh? Yaani hawa wana sympathy kabisa. Yaani badala ya kusympathy na watoto wanaoumia na shisha, wao wana sympathy na kauli ya kuibua hadharani. Nimeibua hadharani kwa sababu mambo yote yanafanyika hadharani. Shisha iko nauzwa hadharani na vyombo hivi vina wajibu wa kuhakikisha hadharani hayafanyiki ya mambo. Kwa hiyo nimeibua hadharani kwa sababu ni mambo ya hadharani. Yangekuwa ni mambo ya maficho, na sisi ni viongozi wa public, sio viongozi wa private wa kwenda kujificha mahala. Kwa hiyo lakini moja tu niwaambie tu waandishi. Rais amefanya kazi kubwa sana jana ujuzi ya kusaini ile sheria ile.
Mheshimiwa.
Na mimi nampongeza sana rais wangu, alifanya kazi nzuri na kubwa sana, na kazi ya kimapinduzi ya kihistoria. Mimi niwaambieni, tuna watumishi wa aina mbili. Mtumishi wa aina ya kwanza ni yule anayetumikia mazingira, anaenda nayo. Yaani kama kuna jambo fulani jamii yote inalisema hii jambo hapana, umekosea na nini. Tunao watumishi wa namna hiyo, anakubaliana nao watu, anaongozana nao. Lakini kuna watumishi wengine wanachokiamini na kukisimamia, regardless ya kwamba mimi naamini, hata kama watu wote wataona ya kwamba niko kinyume. Pamoja na hii, kwa sababu kuna kauli moja niliona jana kwenye gazeti moja anasema waziri mkuu amuumbua Makonda. Wacha niumbuliwe kwa ajili ya kulinda familia yako na watoto wako, lakini iko siku moja utakuja unishukuru. Sababu hata madhara ya madawa ya kulevya watu wanakuja kuyagundua baada ya watoto wao kujikuta wameshakwisha kuathirika. Na hata ukimfuata ukamgongea kwamba mwanao anatumia madawa ya kulevya, anasema hapana, wewe muongo, unamsingizia mwanangu. Ila akishaathirika ndio utakuja kuelewa. Watatambua siku moja mchango wa kazi yangu, na wala hawawezi kusababisha nikakata tamaa. Waendelee kuandika kadri wawezavyo, na mimi ndio mwamba ambaye Yesu ameniinua kwa makusudi na wakati.